Sukari na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaingia kutoka Zanzibar kwa njia ya magendo kwa kutumia ng'ombe wanaovuta mikokoteni. Tujiunge na Godfrey Monyo ambaye yupo kituo cha polisi Mbweni jijini Dar es Salaam akizungumza na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Daniel Chongolo wa Kinondoni. Kwako Godfrey Monyo.
Asante sana Agnes Almas, nimekupata mubashara kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo umeambia watazamaji wa habari sasa, tupo na mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Mkuu atatuambia kwa kina yale ambayo yanaendelea leo. Mkuu, tunakufuatilia moja kwa moja, ni jambo gani kubwa ambalo leo linaendelea Kinondoni?
Kubwa ni magendo ambayo yamekamatwa usiku wa leo katika ufukwe wa Mbweni kijijini, ambayo yanahusisha sukari pamoja na mafuta, pikipiki pamoja na ng'ombe ambao wanavuta matela yanayohusika kwenye ubebaji wa magendo husika. Sasa kazi imefanywa leo kwa operation usiku kucha, na kwamba mifuko zaidi ya 70 imekamatwa ya sukari ya kilo 50 50, na kwa hiyo ni zaidi ya kilo 350. Mafuta yako hapa dumu 25, lakini chombo ambacho kilikuwa kimebeba madumu haya walivyoona wale wahusika askari wamefika kwenye eneo la tukio, wamekata kile chombo ni ile jahazi ambalo moja linaweza likabeba mafuta 400 mpaka 450. Kwa hiyo limekata likarudi ndani ya maji, na kwa sababu kidogo tulikuwa na changamoto ya boti kwa usiku huo, kwa hiyo ilishindikana kuweza kuifuatilia, lakini kwa sehemu yamekamatwa madumu kadhaa ambayo yalikuwa yameshaletwa nchi kavu, na kwa hiyo kazi hii ni endelevu na itaendelea siku zote. Wito wangu kwa wale wanaofikiri kwamba wao wanaishi kwa biashara za kijanja janja, kukwepa kodi, kukwepa ushuru halali wa serikali, lakini na kupitisha bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora, sasa huu ni mwisho wao. Hatutaweza kuwaacha waendelee kuwaathiri Watanzania wetu kwa kuwaletea bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora. Sasa hivi tuwahakikishie kwamba ufukwe huu sio sehemu salama ya kufanya biashara haramu, biashara za magendo. Sukari nchini hairuhusiwi kuingia kwa sababu ndani tuna sukari inayojitosheleza mpaka kwa utaratibu maalum. Sasa hivi sukari inakuja haijathibitishwa ubora, hatujui nchi inakotoka imekuja kama sukari ya namna gani, ni industrial au kwa matumizi ya binadamu. Na kwa hiyo unakuta ikiingia leo, kesho mtu anayetumia anaweza akaanza kupata vidonda vya tumbo, kupata matatizo mengine ya kansa na mambo kama haya. Sasa hatuwezi ruhusu wananchi wetu watumie bidhaa ambazo ni bidhaa zenye madhara na kutuletea tena shida ya kuhangaika na matibabu kwa ajili yao. Mimi nikuhakikishie tumejipanga na timu yangu kuanzia OCD, OCCID na timu yote ya polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kwa wilaya yangu ya Kinondoni. Hili sasa ni historia. Mtu yoyote anayetegemea kuishi kwa kutegemea huo ujanja, sasa ni mwisho. Sasa hivi tunachofanya, tumeshabaini watu wote wanaofanya biashara ya maduka wanaopokea hizi bidhaa. Tumeshabaini wote wenye nyumba ambao ndio wanafanya ufungashaji mpya wa sukari kutoka kwenye mifuko hiyo kupeleka kwenye mifuko ya makampuni yetu ya ndani kama Kilombero, Mtibwa na wengineo. Tunachofanya sasa ni kwamba tunafanya operation ya kumtafuta mmoja baada ya mwingine, kwa sababu zile nyumba zipo na wenye nazo tumeshapata orodha yao. Tunajua wote wamekimbia usiku wa jana, lakini ni operation endelevu na wote tutawatia kizuizini. Hawa ni wahujumu uchumi. Hatuwezi kujenga taifa la uongozi unaohangaika kuleta maendeleo, wao wakaendelea kutuhujumu na kuturudisha nyuma kwa kufanya mambo ya kuhujumu jitihada za Mheshimiwa Rais, za serikali kwa ujumla na za wananchi kwa pamoja. Sasa nikuhakikishie tumeshakamata baadhi, wengine tunaendelea kuwatafuta, lakini kuna watu wanaomiliki ng'ombe ambao wanavuta matela kama unavyoona. Hawa ng'ombe wanaovuta haya matela wanamilikiwa na Watanzania wenzetu na wako wa kutosha kabisa kwenye hilo eneo. Tumeshakamata hao wawili na matela yao, tunakwenda kuwataifisha, tunasubiri taratibu tu. Lakini baada ya hii tumetoa agizo mpaka kesho saa 12 jioni, watu wote wenye ng'ombe wenye matela haya waripoti hapa kituo cha polisi wenyewe kabla hatujawafuata, kwa sababu tuna orodha yote, wote tunao, kundi lote lenye hao ng'ombe tunalo. Wao wajisalimishe kabla hatujawakamata. Hawa ni wahujumu uchumi, hatuwezi kuwachekea hata kidogo.
Asante sana. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni Agnes Almas. Sasa nikurudishe hapo kwenye habari sasa, uendelee na habari zetu.
Asante sana Godfrey Monyo kwa taarifa hiyo. Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha Shamsham za Pwani kinaendelea.